Dada, punguza sauti za miguno. Unafanya hisia zangu zinasafiri.
Una mikono laini sana. Unanigusa sehemu ambazo sijawahi kuguswa. Ah, utaniua kaka. Hivi umesema unaitwa nani?
Naitwa Ben.
Ah, kumbe mtaalamu, maana nilipokutizama nikajua utoweza.
Tulia basi. Kumbuka nipo kazini.
Ah, mwenzako nashindwa kuvumilia. Hapa tayari nishaloa. Nivyo Mungu aja ng'ombe basi.
Sasa hicho unachokitaka kipo nje ya kazi.
Kama ni pesa nitakulipa mara mbili. Nipunguze ya mafuta ya mwilini mwangu.
Sawa. Ila naomba iwe siri yako.
Sawa. Ila mimi napenda kupuliza tarumbeta. Inanifanya nipate mzuka zaidi.
Wabeni. Oya, yule demu wa jana mwanangu alikuwa anafanyia massage ndani mwanangu. Oya, alikuwa anapiga kelele mwanangu, anatoa miguno. Oya, huwezi amini mwanangu, mpaka akaenda kupanda mnazi mwanangu.
Demu na ugumu sio poa. Inaonekana hajaliwa muda mrefu sana. Kumgusa tu imo.
Oya, mwanangu unaonekana unafaidi kinoma mwanangu, nifundishe basi na mimi.
Muda ukifika utajua tu.
Mambo zenu?
Poa, vipi?
Safi. Nilikuwa naulizia Benson Massage. Ni wapi?
Ya, umefika ndo hapa. Ulikuwa unataka huduma gani?
Full body. Maana nina uchovu sana.
Sawa. Zama ndani geti lile pale. Tangulia ndani.
Sawa, basi usichelewe.
Ah, mwana mwanangu anaenda kujimaliza mwanangu.
Nenda kazini. Huyu ni mteja wangu kama wateja wengine.
Haya bwana. Na mimi nitafanya kila namna hii kazi nijue. Yaani kila njia. Hiyo haiwezekani mtu afaidi peke yake tu, mimi namwangalia. Watu wakali kama wanakuja hapa nini? So kweli bwana.
Saki. Nimekuita hapa kuna jambo nilikuwa nataka tulizungumze kwa kina sana. Mimi sasa hivi mwanamke wangu simuelewi kabisa. Yaani akikaa kila baada ya siku mbili anahitaji kwenda kufanya massage. Kila baada ya siku mbili anahitaji kwenda kufanya massage, kitu ambacho kinanichanganya sana akili yangu. Sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Kwa hiyo kaka, wewe unahitaji nikusaidie kwa upande upi?
Naona wazi kabisa hili sio swala la kawaida. Nahisi kuna jambo linaendelea. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nahitaji unisaidie ni kumpeleleza juu ya hizo safari zake za kwenda kufanya massage.
Sawa, limeisha hilo. Nitalifuatilia kwa kina.
Sawa. Basi utakapokuwa umepata taarifa zozote naomba tuwasiliane.
Hamna shida.
Sawa. Poa basi, kila la heri.
Fresh.
Haya, poa.
Nimesikia sifa zako nyingi sana huko nje. Kuwa wewe ni bingwa wa massage. Eti ni kweli?
Wala hajakosea. Na nikuahidi tu, hutojutia pesa yako.
Okay, sawa. Nataka kufanya nini?
Kinachotakiwa, panda kitandani na ulale kifudifudi.
Mambo.
Poa, vipi mrembo?
Vipi, Beni nimemkuta?
Yeah, ipo ndani anafanyia mteja massage. Kwa kama unataka huduma unaweza kumsubiri.
Kachwa mwenye mapesa hivi ana nini mapenzi?
Sawa.
Unapendwa ghafla umetoswa. Hivi ana nini mapenzi? Ugomvi visa visanga. Hivi ana nini mapenzi? Ona yanatwende.
Nimeenjoy sana na huduma yako. Yaani hapa nimebaki mwepesi.
Oh, sawa. Karibu sana. Hapa ni kwako.
Okay, asante.
Beni, ndio mfanya nini sasa?
Hapa ni kazini kwangu. Na yule ni mteja wangu.
Mimi napenda wewe unanifanyia massage peke yangu tu.
Hilo sio swala. Kilichotukutanisha mimi na wewe ni pesa.
Sawa, mimi leo sipo sawa. Tena ukanifanyia massage basi.
Sawa. Zama ndani.
Babake, oya, mshikaji ana enjoy mwanangu. Wewe ngoja tu na mimi siku nitajilipua, niwe sijui niwe najua huko huko ndani. Lazima nikaidinye. Inawezekana kila siku mimi nakaa maskani hapa afu mshikaji ana enjoy mwenyewe tu. Ah, dharau hizi, wewe ngoja tu. Watoto wakali ndio wanakuja hapa kila siku, oh, Beni Beni. Babake na mimi siku najichanganya huko huko itajulikana tu.
Shoga yangu, mwili wote wa uchovu na uchungu uchungu, natamani nipate sehemu hata kidogo nifanye massage.
Unatafuta sehemu ya massage. Sehemu ya massage ni moja tu. Tena kunaitwa Benson Massage.
Shoga yangu, sije nikaenda huko kanifanyia fanya tu mwisho nikabaki na uchovu wangu hivi hivi.
Uchovu wapi? Yaani pale hujutii kutoa pesa yako. Mimi mwenyewe nimeenda, nimerudi mwepesi hadi la, na huduma zake ni nzuri.
Ya kweli hayo?
Kwa nini nikudanganye? Yule kaka ni hodari sana. Tena akikushika we acha tu. Anasifika mtaa mzima.
Ngoja nikajaribu maana.
Sio kujaribu, fanya uhai. Tena hakikisha umebeba na pesa ya akiba. Zikikupanda tu anakushusha.
We, ndo mambo yangu hayo. Yaani kesho mapema sana naenda ndugu wangu.
Sawa.
Beni, fanya massage. Unasifiwa kwa kazi nzuri unaoifanya.
Hebu acha kujiongelesha kama unatafuta bahasha. Nenda kwenye point.
Una maneno matamu sana. Ila leo nimekuja kukuonya. Achana na Leti. Tena ikiwezekana kaa naye mbali kabisa kabla hujapata matatizo.
Nisikize mshamba. Leti ni mteja wangu kama wateja wengine. Na hakuna tofauti na hilo. Kama kuna jingine unaweza kulileta.
Take care, bro.
Na mfikishie taarifa aliyokutuma.
Hayana lofa, hayana doni, hayana tosa, hayana mnyonge, hayana siriko kifuani, yanaumiza mapenzi. Wajuzi wa kuyajua ndani wanamwaga machozi.
Mambo.
Poa vipi?
Kwa sema nikaulizia hapa ndo kwa Benson.
Ya, ndo hapo umefika. Unataka huduma gani?
Kwa nataka masaji pamoja na kuogeshwa.
Na umefika kabisa. Karibu. Tangulia kwenye geti ile pale anakuja.
Oh, sawa basi asante.
Kumaliza albadili uongo, kuisaga mizizi,
Babake leo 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 leo. Ngoja sasa nikamlambe huyo mtoto leo. Babake leo mara patachimbika hapo ndani.
pweza vumbi la mkongo, yote kumnogesha uongo. Yeah. Kachwa mwenye mapesa hivi ana nini mapenzi? Unapendwa ghafla umetoswa.
Kazi yako unaijua kweli? Eh?
Samahani dadangu.
Au unasikia unakuja huku na malaya, si ndio?
Hamna samani tu nimepitia kwa jinsi ulivyo.
Da. Hivi Beni anafanyaje mpaka anatoa miguno kwa staili ile? Sema na bahati. Leo ulivyokuwa na upilu leo, ningemaliza pale pale. Angezubaa tu kidogo. Dadeki, sema sitachoka.
Dokta, mwili wangu unaijua kucheza na kila kona.
Unataka nini wewe?
Jamani, nitataka nini chengine zaidi ya huduma tu?
Mimi siwezi kuhudumia kuanzia sasa. Mumeo katuma watu hapa, amekuja kunichimba mikwala. Kaniambia nisikupe tena huduma. Kuanzia leo mimi na wewe biashara imeishia hapa.
Yaani mwanamume sijui ukoje. Mpaka huko ananitafuta nini lakini? Sasa sijui nikalikomeshe.
Naenda kafanywe massage na mmeo huko.
Ukimpa gari nyumba utaitwa danga, mabwana zake atawaonga, mi bado napata woga. Yeah. Hayana fundi kwa kitanda,
Hivi wewe mwanamume fezuri, uliokosa hata aibu kidogo. Ni nani aliyekutuma uende kule kwenye massage? Eh? Au unaona mimi nafaidi nikienda kule, si ndio?
Leti, ukiwa unazungumza na mimi angalia maneno yako. Unanielewa?
Umeridhika sasa? Aya, nenda wewe ukafanyiwe massage. Maana nikienda mimi unaona naridhika. Nenda wewe. Alafu sikiliza. Usije ukanikasirisha hata siku moja. Sawa? Maana nitatangaza siri zako mtaa mzima wakujue. We mpumbavu nini? Unakosa hata haya. Wanaume wengine wako ovyo. Sijui mkoje.
Sawa.
Yaani mimi naongea na wewe, wewe unaenda ndani. Yaani usichokuja kukijua. Yaani humu ndani leo akupikiki wala kupakuliki. Mpumbavu mmoja umekosa hata na ninakufuata huko huko ndani.
hayana fundi kwa kitanda, utamaliza misamba, mi bado nashindwa yaelewa. Haya nini ufanya takumbembeleza, so kweli kama uko moyo
Oya, inakuwaje?
Oh, kama kaa.
Kama kawa mwanangu. Samani nilikuwa namuulizia Beni.
Beni?
Yeah.
Wewe Beni wa nini?
Nilikuwa nimezungumza naye kuhusiana na masuala ya nyumba kwa ajili ya biashara zake.
Ah, ndio hivyo tu basi. Okay, fresh. Ingia kwenye geti ile pale ile pale. Ipo ndani.
Okay. Anakaa humo?
Yeah.
Poa.
kama uko moyo natakueleleza utafeli. Kachwa mwenye mapesa hivi anani.
Wewe ndio nilikuwa nakutaka. Wewe si ndio unaitwa Beni? Nakuuliza, wewe si ndio Beni? Ah, wewe ndio kiboko yani wa kutoka na wanawake za watu. Yaani mimi sina furaha, sina amani katika ndoa yangu kwa ajili ya upuuzi wako. Wewe umekuwa nani? Umekuwa nani nakuuliza?
Hapana blaza. Hii ni kazi kama kazi nyingine.
Kazi kama kazi nyingine, mwanamke wangu akae nyumbani akatulia, kila siku mbili anakuja kufanya massage kwako. Kila siku mbili anakuja kwako. Wewe unaniona mimi ni mpuuzi? Unaniona mimi ni mjinga? Sikia brother, unatakiwa uheshimu haki za watu. Sasa mimi leo nimekuja kukuonesha kwamba unatakiwa uheshimu vipi.